Mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania, Diamond Platnumz ameonekana kukemea vikali sana wasanii wa Tanzania kuchonganishwa ili wagombane badala ya kuwainua. Diamond amewaasa wanaofanya hivyo kutumia muda huo kupromote wasanii ama kuwapromote wasanii wa Tanzania ili muziki wa Bongo Flava uweze kukua na kuleta heshima katika taifa la Tanzania. So baada ya Diamond Platnumz kuweza kushare taarifa hiyo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kumeibuka maneno mengi sana ya namna ambavyo kila mmoja ameweza kuwa anatoa mtazamo katika jambo ambalo kwake yeye ameliona kuwa ni sahihi katika mazingira ya kile ambacho alikuwa amekiona kupitia kwenye posti ya star huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Miongoni mwa washikaji ambao wameonekana kuweza kumwattack moja kwa moja Diamond Platnumz ni star wa muziki wa hip hop Nay wa Mitego True Boy, ambaye amekuja na chapisho kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kupitia kwenye Insta story, Nay wa Mitego ameanza kwa kuposti emoji za ishara ya kuchekelea na kuweka mikono kichwani akionekana kusikitishwa, pengine na sehemu ya ujumbe ambao unatajwa ni kama jibu na dongo kwenda kwa Diamond Platnumz kutokana na mazingira ya story ambayo alikuwa ameonekana kuweza kuwakemea baadhi ya wadau ambao wanaonekana kuweza kuwachonganisha au wasanii katika uhitaji wa kuweza kuwasupport, au kama huwezi kuwasupport yani inabidi uchague namna ya kuweza kukaa kimya. So Nay wa Mitego kwenye Instagram account yake ameandika, ukiona mtu mzima analia, anasema ujue kuna jambo, then akaweka moja ya kucheka akashika kichwa tena. Sasa unalia nini wakati anasema ndo unapenda hizi mambo, pambana na hali tu. Then akaweka emoji ya mtu fulani ambaye kama anaondoka hivi anapiga hatua moja, alafu akaweka ishara ya kupunga mkono, maana kama anaondoka katika kile ambacho kinaonekana kupigia mstari. So huu ni ujumbe wa Nay True Boy kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambao unatajwa ni kama majibu elekezi kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambaye ameonekana kuweza kutajwa na kuguswa katika mazingira ya stories ambazo zinaonekana kuweza kupiga mstari za yeye kuwataka wasanii wengi kama kutengeneza uwiano wa kuto wasema vibaya ama kuzungumza katika namna ya kitofauti zaidi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So hiyo ni moja kati ya latest updates ambazo unapaswa kuweza kuzifahamu wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. Nowadays kumekuwa na mkingamo mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambao unahusisha wasanii, wadau wa muziki wa Bongo Flava, chawas, kwa maana ya wale ambao wanaonekana kuwa ni watu wa karibu sana kuweza kusupport kazi za wasanii, wakionekana kila mmoja kuvutia mpira kwake yeye na kuonesha kama kuna kitu ambacho kinaonekana kama kinakuwa kiko sawa, basi inabidi wadau kama wao wanatengeneza mazingira ya kukaa kimya hivi katika kila ambacho kinapigiwa mstari. Hiyo ni moja kati ya stories ambazo zimeendelea kuwepo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na inabidi pia uweze kuweza kufahamu, na ndio maana nimeona busara na bora zaidi kuweza kuichukua na hatimaye kuja kuileta kwako katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Oya, hili dongo ama huu ujumbe ambao unatafsiriwa ni kama dongo kwenda kwa Diamond Platnumz ambalo Nay wa Mitego anaonekana kuweza kulielekeza kwake. Kwako wewe umelipokeaje na tafsiri yake ni nini? Hebu niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.